Allah subhanahu wa ta'ala kasifu hii Qur'ani kama ni ruh, ni moyo. Wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ewe Muhammad, hivyo ndivyo sisi, ni Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, tumekuleteyeni wahi ambao unasifika wa kwamba ni ruh, ni moyo. Na mnakumbuka watukufu wa Islamu, katika Biblia Injili, Nabii Isa alayhi salatu wasalam alivyokutana na watu ambao wanaenda kumzika ambaye kafariki, aliwaambiaje? Acheni wafu waende wakamzike mfu mwenzao. Ina maana kuna mtu ambaye alikuwa ameshafariki kifo cha hakiki, na kuna ule mtu ambaye alikuwa, na kuna wale ambao walikuwa wanaenda kumzika, lakini Mtume Isa alayhi salatu wasalam kazungumza, mwacheni wafu waende kuwazika wafu wenzao. Ina maana mwanadamu anaweza kuwa anatembea juu ya ardhi lakini sio mzima. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana neno la Mungu, hana neno la Mungu. Kutokuwa na neno la Mungu wakati mwingine ni ishara ya kwamba wewe ni maiti. Wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina. Na Allah subhanahu wa ta'ala vile vile akaisifu hii Qur'ani ya kwamba ni nuru wa dhiya, alivyozungumza akasema, walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha min ibadina. Hii Qur'ani tumeijalia kuwa ni nuru wa dhiya. Ndio sababu mnaona katika maisha tunaenda tunajikwaa, unafanya biashara unajikwaa, unafanya kazi, unaoa unajikwaa katika ndoa yako, uko mwanadawa katika daa yako unajikwaa, uko shekhe ndio hivyo, uko kiongozi ndio hivyo, unajikwaa katika uongozi. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho haukukitendea haki. Watukufu wa Islamu, hii ni Qur'ani, ni mwongozo wa jamii yetu ya Kiislamu, ni mwongozo wa ulimwengu wote, na kweli dunia haijapata kitabu kamilifu kama kitabu cha Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala kasifu hii Qur'ani kama ni ruh, ni moyo. Wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ewe Muhammad, hivyo ndivyo sisi.